فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mwanamke amejifungua kwa maana amezaa, sasa ni siku ya 60 lakini bado anapata damu kidogo. Je, anaruhusika kufunga saumu? Aljawab, addamu alladhi yanzilu ba'da 40 yawman ala al-asahi laysa min an-nifasi, wa in kana hunaka qawlun akhar bi anna an-nifasa au dama an-nifasi akthar muddatihi 60 yawman ala qawl baadhi al-madhahibi al-islamiyyati. Jawabu ni kwamba damu ambayo inatoka baada ya kumalizika siku 40 tokea kujifungua mwanamke katika uzazi, katika kauli sahihi zaidi katika baadhi ya kauli ya maulama au katika wengi katika kauli ya maulama, ni kwamba damu hiyo baada ya siku 40 inakuwa si damu ya nifasi tena. Ijapokuwa kuna kauli pia katika maulama ya kwamba wingi wa muda wa damu ya nifasi ni siku 60. Kwa hiyo swala hili lina ikhtilafu baina maulama kwa kauli mbili. Kauli ya kwamba wingi wa damu ya nifasi ni siku 40 na kauli kwamba ni siku 60, na kuna kauli pia zaidi ya hivyo katika baadhi ya kauli za maulama, lakini mashuhuri ni hizi mbili ambazo tumezisimulia hapa. Fa inda alhanafiyati walhanabilati walibadhiyati fa innahum yarawna anna aqsa muddati nifasi 40 yawman. Hakika katika madhehebu ya maulama wa Kiislamu ikiwemo madhehebu ya Hanafi, madhehebu ya Hanbali na madhehebu ya Ibadhi, wanaona ya kwamba siku 40 ndio wingi wa muda wa nifasi kwa mwanamke aliyejifungua. Na hiyo ndio kauli ya jumhuri maulama wengi. Hata al-Imam at-Tirmidhi, Abu Isa at-Tirmidhi ameeleza kwamba ajma'a ahlul ilmi min sahabati rasulillah au min sahabati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anna muddata an-nifasi 40 yawman au bi anna an-nufasa tad'u salata 40 yawman. Mpaka hata maulama wa hadithi kama vile Imam Tirmidhi, Abu Isa Tirmidhi amesema kwamba wamekubaliana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kama vile ni kana kwamba ijma'i, kwa wingi wa kauli yao ya kwamba siku 40 ndio siku za wingi kwa nifasi ya mwanamke. Wakasema ya kwamba wamekubaliana ya kuwa mwanamke mwenye kuwa katika hali ya nifasi basi anaacha sala siku 40. Kwa maana hiyo ndio kauli ya wengi, na hata Imam Ibn Qudama Al-Hanbali Al-Maqdisi katika kitabu chake cha Al-Mughni pia amenukuu kauli hiyo, ijapokuwa pia kuna kauli nyingine za maulama ambazo kila moja ina ushahidi wake upande wake, lakini kubwa jumhuri maulama wengi manake ndio wameona kauli hii ndio kauli yenye nguvu zaidi katika swala hili na hukumu yake. Katika madhhab ya Al-Malikiya au Al-Malikiyu na Ash-Shafi'iyya wanaona kwamba siku 60 ndio wingi wa siku za nifasi kwa mwanamke. Kwa maana hiyo, kwa hali ya huyu muulizaji, bila kujali madhehebu yake, ni kwamba almuhimu midhali yeye yuko zaidi ya siku 60, manake imepita hata kauli ya madhehebu yaliyosema kwamba siku 60. Kwa maana hiyo, dhalika damu alladhi yanzilu minha innama huwa damu istihadhatin fa alayha an tatanadhafa wa tusalli wa tasum wa tuaddi jamia alibadati allati tahtaju ila tahara. Kwa hali hii ameshavuka hata kauli ya waliosema kwamba siku 60, basi yeye anatakiwa ajisafishe, maka ajitoharishe na aweke usafi wake wa kawaida vile vile wakati wa kila sala, na aswali na afunge na afanye ibada zake zote kama kawaida, kwa sababu hiyo ni damu ya istihadha, damu ya ugonjwa, damu ya irqin, damu ya illatin, damu ya ugonjwa, na si damu ile ambayo inamzuilia Kutekeleza ibada ambazo zinahitaji tahara katika utekelezaji wake. Kwa hivyo atekeleze ibada zake kama kawaida, na inshallah atakuwa ametekeleza kile ambacho kimemlazimu, kwa sababu hayumo katika wale walioruhusika kuacha ibada hizo. Midhali damu hiyo si hedhi wala si nifasi, ni damu ya ugonjwa. Wallahu ta'ala a'lam.